Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Katika darsa yetu ya lugha ya Kiarabu katika kismu ya nahwu tunaishi na kitabu Al-Mumti'u fi Sharhi Al-Ajurumiyya, na leo au hivi sasa tunaishi na mlango uliopewa kichwa habari babu maarifati alamati al-i'rabi, mlango wa kuzitambua alama za i'rab. Na alhamdulillah tumekwisha kuona alama za rafu na alama za nasbu, na biidhnillahi alkarim leo tutaingia katika walilkhafdhi thalathu alamatin. Na kwenye hii hukumu ya khafdhu, na tumesema alkhafdhu ndio hiyo hiyo aljarru. Kwenye hii hukumu ya alkhafdhu thalathu alamatin, kuna alama tatu. Alama ya kwanza alkasratu, ni kasra, na hii ndiyo alama ya asili. Kama vile tumeona alama ya asili kwenye rafu ni dhamma, na alama ya asili kwenye nasbu ni fatha. Sasa tunaona alama ya asili kwenye aljarru, yani alkhafdhu ni kasra. Kisha kuna alama nyingine zinakuwa ni niaba, walyau walfathatu, na ya na fatha, hizi zinakuwa ni naibu wa hiyo kasra. Endapo itakuwa neno halikubali kasra, basi litatiwa ya au litatiwa fatha. Haya maelezo ameyatoa al-Imam Ibn al-Ajurrum, kisha akasema fa amma al-kasratu, ama kwa upande wa kasra ambayo hiyo ndiyo alama ya asili, fatakunu alamatan lilkhafdhi, itakuwa ni alama ya khafdhi fi thalathati mawadhi'a, katika maeneo matatu. Wa amma al-kasratu, amma kwa upande wa kasra, fa amma al-kasratu, amma kwa upande wa kasra, fatakunu alamatan lilkhafdhi, itakuwa ni alama ya khafdhi hii kasra, fi thalathati mawadhi'a, katika maeneo matatu. Kabla hatujaanza kusoma hayo maelezo ambayo atayataja, lazima kuna jambo tulifahamu ili tuelewane vizuri katika hayo maelezo atakayokuja kuyataja Ibn al-Ajurrumi rahimahullahu ta'ala katika mistari inayofuata. Naomba tusikilizane vizuri sana, kwa sababu jambo hili ni jambo muhimu sana atakalolitaja hapa, na ili tulifahamu basi lazima tupeane mifano na maelekezo kabla ya kuanza kusoma maelezo yake. Katika lugha ya Kiarabu kuna kitu tunaita majina, yani katika majina kuna majina yanaitwa jina linaitwa al-munsarif na kuna jina jingine linaitwa ghairu munsarif. Yani kuna majina yanayosarifika na kuna majina yasiyosarifika. Kinahau ikisemwa hivi kuna kitu kinakusudiwa. Endapo itasemwa al-munsarif, yani al-ismu al-munsarifu walismu alladhi la yansarif, na jina ambalo halisarifiki. Ikisemwa hivyo basi kinahau kuna makusudio yanakusudiwa. Nini makusudio yake? Ikisemwa jina hili hapa ni al-munsarif, jina lenye kusarifika, maana yake ni jina ambalo linakubali kuingiwa na kasra mwishoni, lakini kadhalika vile vile linaingia tanwin mwishoni. Yani tukitoa mfano mathalan, tukisema jaa Muhammadun, tuliangalia neno Muhammad. Neno hili Muhammad mwisho lina tanwin. Jaa Muhammadun, mwisho lina tanwin. Kadhalika unaweza kusema raaitu Muhammadan, nilimuona Muhammad. Neno hili Muhammad vile vile lina tanwini ya fatha. Kisha unasema sallamtu ala Muhammadin, nilimsalimia Muhammad. Neno Muhammad hapa kwenye sentensi ya mwisho ndilo ambalo nataka tulizingatie.
Neno Muhammad katika sentensi ya mwisho ala Muhammadin ndilo ambalo nataka tulizingatie. Kwa nini? Kwa sababu tumesema ukiambiwa jina hili ni munsarif, al-munsarif, jina lenye kuswarifika, basi haraka haraka fahamu kinahau, katika nahau tunaposoma jina hilo ni lile jina ambalo linaingia kasra kwanza, linakubali kuingia kasra, kadhalika linakubali kuingia tanwin. Na ukiliangalia neno Muhammad katika sentensi hii ya mwisho ala Muhammadin, maana yake vyote viwili vimepatikana, kasra ipo na kasra yenyewe ni kasra ya tanwin. Hili ndilo jina linaitwaje? Al-munsarif. Naomba tusikilizane vizuri hapa, tupo pahala muhimu ili tuyaelewe maelezo atakayoyataja katika kitabu huko tunakokwenda. Haya, tumeliona jina ambalo ni munsarif. Swali, ni lipi jina ambalo almunsarif? Ni lipi jina ambalo linaswarifika? Jawab, jina ambalo linaswarifika ni lile jina ambalo mwisho linakubali tanwin na linakubali kasra. Hilo ndilo jina ambalo tunaliita almunsarif. Tukija upande wa pili kwenye jina ambalo ghairu almunsarifi, ghairu almunsarif, jina ambalo si lenye kusarifika, ghairi inakataa, halisarifiki. Jina ambalo halisarifiki ni kinyume cha hilo ambalo linasarifika. Maana yake ni jina ambalo haliingii kasra wala haliingii tanwin. Hapa lazima tuelewane vizuri. Ni jina ambalo haliingii kasra wala haliingii tanwin, nikiwa na maana hili ni kinyume na lile lilotangulia mwanzo. Hebu tuone mfano. Unasema jaa Ibrahimu, jaa Ibrahimu, amekuja Ibrahimu. Ibrahimu ukilitizama mwisho halina tanwin, kuna dhamma moja tofauti na huku mwanzo tulikoona kwenye Muhammadun imekuja kwa dhamma. Hali ya kuwa Muhammadun ni fa'il, mtenda kitendo katika sentensi hii ya mwanzo, na huku Ibrahimu ni fa'il, mtenda kitendo, lakini Muhammad kapata rafu na Ibrahimu kapata rafu, lakini rafu ya Muhammad ni ya tanwin na rafu ya Ibrahimu bila ya tanwin. Jaa Ibrahimu, amekuja Ibrahimu. Kadhalika unasema raaitu Ibrahima, raaitu Ibrahima, nilimuona Ibrahim. Ukiliangalia Ibrahimu vile vile imekuja na fatha kwa sababu ni mafuulun bihi, kama ambavyo huku nyuma tulimuona Muhammad amepata fatha kwa sababu ni mafuulun bihi. Raaitu Muhammadan, nilimuona Muhammad. Kwa hivyo wote wamepata nasb na nasbu yao ni fatha, lakini tofauti yao ni kuwa Muhammad ameingia tanwin, Muhammadan. Ibrahim hakuingia tanwin, raaitu Ibrahima. Kisha tukija mwisho, sallamtu ala Ibrahima, sallamtu ala Ibrahima, na huku tumeona sallamtu ala Muhammadin. Angalia vizuri, ndio utaona tofauti. Wakati wa jar, hapa ndipo pahala nataka upazingatie, kama nilivyosema katika sentensi hizi huku tatu za mwanzo kwenye Muhammad, hapa kwenye jar ndo nataka upazingatie. Angalia Muhammadin, kwanza kaingia jar, yani kasra, kisha akaingia tanwin. Na huyu upande wa pili huku Ibrahim, jarri ipo kwa sababu nyuma kuna harfu ya jar ala, lakini angalia jarri yake yeye, jarri yake ni fatha, tena fatha yenyewe bila ya tanwin. Hapa nataka nikufahamishe kwamba kuna majina yanaitwa munsarif, yani yanaingia kasra na tanwin. Hiyo ndiyo ya kuzingatia, kasra na tanwin. Na majina ambayo ni ghair munsarif, hayasarifiki, yani hayaingii, hayakubali kasra wala hayakubali tanwin. Utasoma ile as-salatu ala nabi, inasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima. Ala ni harfu jar, angalia, Allahumma salli ala Muhammadin, ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, kisha sema kama sallaita ala Ibrahima, Ala Ibrahima, ewe Mola msalie Muhammad, lakini Muhammad imekubali kasra na imekubali tanwin. Lakini tulipokuja na ya Rabbi msalie Nabii Ibrahim, tunasema ala Ibrahima. Hapa kinahau majina haya mawili tofauti yake, hili linaitwa almunsarif, linasarifika, yani linakubali kasra na tanwin, na hili linaitwa ghair munsarif, halikubali kasra na tanwin. Naeleza sana kuchambua hili kwa sababu ni jambo muhimu sana katika nahau, na hapa ndo tunataka kulisoma kidogo, atalitaja. Kwa hivyo ili tukiyasoma hayo maelezo, basi lazima tuwe tunaelewa nini kinasomwa. Kwa hivyo ikiwa tumeelewana kuwa kuna kitu kinaitwa almunsarif na tushafahamu ni nini, na kuna kitu kinaitwa ghairul munsarif, yani kile kisichosarifika, tushaelewa pia ni nini. Sasa tuingie katika maelezo tuone kuwa nini anaeleza Ibn al-Ajurumi rahimahullahu ta'ala pamoja na Malik al-Mahdhari ambaye anasherehesha hichi kitabu Al-Jurumiyya. Sasa anasema fa amma al-kasratu, amma kwa upande wa kasra, fatakunu alamatan lilkhafdhi. Hii kasra inakuwa ni alama ya khafdhi fi thalathati mawadhi'a, katika maeneo matatu. Anasema fil ismi al-mufrad al-munsarifi wa jam'i at-taksiri al-munsarifi wa jam'i al-muannath as-salim. Maeneo matatu hayo. Eneo la kwanza fil ismi al-mufrad al-munsarif, katika jina ambalo ni mufrad, jina ambalo ni mufrad al-munsarif, ambalo linasarifika. Tushaona huko nyuma nini maana ya al-munsarif, kinachosarifika. Aljawab ni lile ambalo linakubali kasra na tanwin. Kwa hiyo kuna majina ambayo ni ismu mufrad, yapo katika kuzungumzia kitu kimoja, yani ndiyo tumesoma hapo nyuma kwenye mufrad, muthanna na jamu. Kwa hivyo mufrad ni jina linalozungumzia kitu kimoja. Sasa hayo majina yanayozungumzia vitu vimoja vimoja yapo ambayo ni munsarif, kama tulivyoona Muhammad. Muhammad ni mmoja, ni munsarif, anakubali kasra na tanwin. Lakini anasema wa jam'i at-taksir al-munsarif, lakini pia na jam'u taksir ambayo ni munsarif. Bimaana kwamba inawezekana jam'u taksir ikawepo nyingine ambayo sio munsarif, yani ghair munsarif, haisarifiki. Na wa jam'i al-muannath salim, na wingi wa wanawake uliosalimika. Hebu kidogo tutoe mifano ili tuelewane vizuri, kuzivuta fahamu kwa ukaribu. Narudia tena, hapa ni pahala muhimu sana. Amesema alismi al-mufrad al-munsarif, kisha akasema jam'a at-taksir al-munsarif. Vitu viwili hivi amevitaja, jina linalozungumzia kitu kimoja, kisha akataja jam'a at-taksir, wingi unaovunjika. Yote hatushasoma huko nyuma. Nini maana ya kusema al-ism al-mufrad al-munsarif? Maana yake ni kuwa hii ismu mufrad ipo ambayo ni munsarif na ipo ambayo ghair munsarif. Kadhalika tukija kwenye jam'u taksir, aliposema al-munsarif, maana yake ipo ambayo ni munsarif na ipo ambayo si munsarif. Naomba tutoe mifano ili tuelewane hapa tunachokitaka kukisoma ni kipi. Mifano ya ismu mufrad ambayo ni munsarif tumekwisha kuitoa, ni ile ile jaa Muhammadun, raaitu Muhammadan, sallamtu ala Muhammadin. Hii tunaita ismu mufrad, ni jina la kuzungumzia kitu kimoja, kama ni mtu au kitu, lakini kimoja, lakini hili jina linasarifika. Upande wa pili, hiyo hiyo ismu mufrad, hicho hicho kitu kimoja, lakini ghairu munsarif, ndio tukamtaja Ibrahim, jaa Ibrahimu, raaitu Ibrahima, sallamtu ala Ibrahima. Utaona kuwa hii Ibrahim tunamzungumza mtu mmoja, maanake hiyo ni ismun mufradun, ni jina la kitu kimoja. Lakini jina la kitu kimoja sampuli yake hii ni sampuli ya ghairul munsarif, halisarifiki, bimaana halikubali kasra wakati wa jar na wala halikubali tanwin, halikubali tanwin. Kwa hivyo hapa tumepata faida kuwa ismu mufrad, jina la kuzungumzia kitu kimoja, inawezekana likawa munsarif kama Muhammad, au inawezekana mengine yakawa ghair munsarif kama Ibrahim. Najua utakuwa bila shaka wewe mwanafunzi unajiuliza, sasa nitajuaje majina hayo? Hilo jambo la nitajuaje hivi sasa wala usilishughulikie. Tutakuja tutasoma Kila kitu na alama zake, kila kitu na vigezo vyake, masharti na kanuni. Sasa hivi ufahamu tu kwamba kuna mengine ni munsarif na kuna mengine ghair munsarif. Kwa hivyo hapa tumeona kwamba ismu mufrad ipo ambayo ni munsarif na ipo ambayo ghair munsarif. Hebu tuje kwenye jamu taksir. Na jamu taksir maana ni wingi uliovunjika, yani sio jamu almudhakkar salim wala sio jamu almuannath salim. Hii inaitwa jamu taksir na tumekwisha kusoma huko nyuma. Tayib, mfano jaa rijalun, wamekuja wanaume wengi. Rijal ni watu wazima wa kiume. Angalia rijalun inakuja kwa tanwini mwisho, eh? Kisha unasema raaitu rijalan, nimewaona wanaume wengi, mafuulun bihi rijalan kwa tanwin. Kisha ukisema sallamtu ala rijalin, nimesalimia hawa rijal. Rijalin, yote hii rijalun, rijalan, rijalin, hii ni jamu taksir, ni jamu taksir, ni wingi uliovunjika. Lakini wingi uliovunjika hii ni munsarif ambayo inasarifika. Maana yake ipo ambayo ghairu munsarif. Utasema kwa mfano, yani jaa ulamau, raaitu ulamaa, sallamtu ala ulamaa. Angalia vizuri, unasema jaa ulamau, wamekuja maulama. Jaa ulamau, wamekuja maulama. Hapa hutii tanwin. Kisha unasema raaitu ulamaa, nimewaona maulama. Hutii tanwin, usije ukasema ulamaan, usema ulamaa bila tanwin. Kwa nini? Kwa sababu ghairu munsarif haikubali tanwin. Kadhalika unasema sallamtu ala ulamaa, niliwasalimia hao maulama. Ala ni harfu ya jar, kwa hivyo ulamaa bila ya shaka yoyote ni ismu majrur, lakini ismu majrur hii haikubali kasra. Kwa nini? Ulamaa, ndiyo maana ikatiwa fatha. Huwezi kusema ulamai kwa sababu ni ghairu almunsarif. Ghairu almunsarif maana halisarifiki, halikubali kasra wala halikubali tanwin. Kwa hivyo wakati wa kasra yeye linatiwa fatha. Kwa hivyo hapa hii picha ambayo tunaiona hivi sasa inatufahamisha nini? Inatufahamisha kwamba kumbe ismu mufrad, jina la kitu kimoja, linaweza likawa katika upande wa munsarif, yapo hayo, na yanaweza yakawa katika upande wa ghairu munsarif, yapo hayo pia, kama tulivyoona hapo kwenye Muhammad na Ibrahim, ni ismu mufrad, jina la kuzungumzia mtu mmoja. Kadhalika jamu taksir, wingi uliovunjika, wingi pia kumbe inawezekana ikawa ni munsarif kama tulivyoona rijal, na inawezekana ikawa ghair munsarif kama tulivyoona kwenye ulama. Kwa hivyo kote kwenye kuna pande mbili mbili, kuna munsarif na ghair munsarif, na huku vile vile kuna munsarif na ghair munsarif. Sasa kwenye kitabu ndio anasema sisi tutachukua kasra tuifanye kuwa ni alama ya jar kwenye ipi katika mafungu haya? Tutasema filismi almufradi almunsarif. Angalia lile jina linalozungumzia mtu mmoja, lakini sharti liwe almunsarif. Kwa mfano kama tukichagua baina ya Muhammad na Ibrahim, bimaana Muhammad ndiye tutakaye muingiza hapa, kwa sababu Muhammad ndiye ismu mufrad almunsarif, bimaana Ibrahim hayupo. Kwa hivyo kasra itakuwa ni alama ya jarri kwenye ismu mufrad almunsarif. Kadhalika wa jam'i taksiri almunsarif, na wingi uliovunjika ambao pia ni munsarif. Dhibiti lazima iwe ni munsarif. Maana yake tukichukua hapa baina ya rijal na hii ulama, itakuwa rijal ndiyo inayoingia katika maelezo haya jam'i taksir almunsarif, yenye kuswarifika, kwa sababu rijal inakubali kasra na tanwin. Kwa hivyo nadhani itakuwa kidogo yameeleweka maelezo haya anayosema hapa fil ismi almufrad almunsarif, tutaitia kasra ile ismu mufrad ambayo ni munsarif, na jam'i taksir ambayo ni munsarif, na jamu taksir inayosarifika ndiyo itapewa kasra. Bimaana hizi nyingine zisi ghairu munsarif, hizi huwezi kuzitia alama ya kasra, lazima utazitia alama ya fatha ala Ibrahima au ala ulamaa, na hayo maelezo yake yatakuja karibuni. Lakini sasa hivi kwanza tutasoma hizi ambazo ni munsarif. Natumai tutakuwa tumeelewana vizuri ikiwa tumesikilizana kwa umakini. Hiyo ndio makusudio ya aliposema fil ismi al-mufrad al-munsarif wa jam'i taksiri al-munsarif. Kisha akamaliza kusema wa jam'i al-muannath salim, na ile jam' al-muannath salim wakati wa jar itatiwa alamatu jarrihi al-kasra, na haya tumekusha kuyaona kuwa jam' al-muannath salim haikubali Haikubali kabisa kuingia fatha, lazima itakuwa na kasra. Kwa mfano ukisema mathalan wakati wa rafu ukisema jaati almuslimatu, jaati almuslimatu, utaitia jam'u almuannath salim, utaitia dhamma. Kadhalika ukisema raaitu almuslimati, nimewaona waislamu wa kike, unaitia kasra wakati wa fatha, unaitia kasra, jaatil muslimati, unaitia kasra. Kadhalika vile vile wakati wa jar unasema sallamtu ala almuslimati. Kwa hivyo jamu almuannath salim haikubali fatha wakati wowote, na huu tumesema ni mwanzo, kila mwanafunzi aelewe hivyo. Kwa hivyo wakati wa jar itatiwa kasra. Hapa ameweka nyota, ametaka tuangalie maelezo ya chini ya kitabu kwenye hiyo nyota. Anasema lau qala, lau kama angelisema mwandishi wa kitabu, lau kama angelisema hivi filismi almunfaridi, filismi almufradi wa jam'i taksiri almunsarifaini lakafa. Angetumia ibara hii, angesema katika ismu mufrad na jam'u taksir almunsarifaini zinazosarifika, lakafa, ingetosha kusema hivyo. Kwa nini anasema hivi? Kwa sababu utaona mwandishi kazipambanua sentensi, kaziweka mbali mbali. Ismu mufrad munsarif kaitaja mbali, sharti lake isarifike. Jamu taksir munsarif kaitaja mbali, sharti lake. Sasa yeye alitakiwa kusema, kufupisha ibara, alitakiwa aseme ismu mufrad wa jam'i taksir almunsarifaini, ailete hiyo munsarifaini kwa muthanna, kwa sababu anazungumzia vitu viwili. Kwa hivyo anasema lau qala, lau angelisema hivyo, fil ismi almufradi wa jam'i taksiri almunsarifaini, katika ismu mufrad na jamu taksir zote mbili zinazosarifika, la kafa, ingetosha kusema hivyo. Walakinahu, lakini yeye mwandishi fassala, amepambanua ismu mufrad munsarif kaiweka mbali, wa jamu taksir munsarif kaitaja mbali, lakinahu fassala, lakini amepambanua hivyo lilidahi, kwa ajili ya kuweka wazi zaidi, ili mtu aelewe kwa uwazi hicho ambacho anakizungumza. Walam yaqul, wala hakusema wa jam'i almuannathi salim almunsarif, hakusema jam'u muannathi salim pia iwe sharti lake inasarifika, almunsarif yenye kusarifika. Kwa nini hivi viwili vya mwanzo kasema lazima viwe ni vyenye kusarifika, lakini jamu muannathi salim hakutaja ile jambo la kusarifika? Kwa nini? Anasema liannahu, kwa sababu hiyo jamu almuannathi salim, wingi wa wanawake uliosalimika, la yakunu illa munsarifa, haiwi isipokuwa lazima itakuwa ni yenye kusarifika. Yani hii jamu almuannathi salim haina hali mbili, ni hali yake moja tu ya kusarifika, lazima iwe inasarifika. Tofauti na vile tulivyoona kwamba ismu mufrad inaweza ikawa Muhammadin au inaweza ikawa Ibrahim, yani kuna munsarif na ghair munsarif. Na ukija kwenye jamu taksir kuna munsarif na kuna ghair munsarif, lakini ukija kwenye jamu almuannathi as-salim utakuta hali moja tu, lazima itakuwa ni yenye kusarifika, hakuna ghair munsarif kwenye jamu almuannath as-salim. Ndio maana hakutaja hilo jambo la munsarif, sijui ghair hakutaja, kwa sababu lazima itakuwa katika sampuli moja tu. Liannahu, kwa sababu la yakunu illa munsarifa, haiwi isipokuwa itakuwa ni yenye kusarifika. Sasa anasema walmuradu bilmunsarif, na tukisema makusudio almurad, makusudio ya neno hili almunsarif, walmuradu, na makusudio bilmunsarifi, kwa kusema neno hili almunsarif nini tunakusudia? Anasema alismu almu'rabu, ni lile jina ambalo ni mu'rab. Yani tukisema mu'rab ni jina ambalo linabadilika, wakati mwingine linakuwa na rafau, wakati mwingine linakuwa na nasbu, wakati mwingine linakuwa na jar. Hilo ndilo jina ambalo ni mu'rab, na hayo tumekwisha kuyaona huko nyuma. Yani hapa anakusudia kwamba si katika majina ambayo ni mabni, hapa haingii, yaingia ismun mu'rab. Tayib, alismu almu'rabu ni lile jina ambalo ni mu'rab, alladhi, ambalo yalhaqu akhirahu alkasratu watanwinu, inakutana mwisho wake na kasra na tanwini. Yani kule mwisho wa lile jina kunakutana na kasra na inakutana vile vile tanwin. Waweza kusema yalhaqu akhiruhu alkasrata watanwina, yote yani inakuja ukinyosha ibara hivyo. Almuhim ni lile jina ambalo yalhaqu linakutana Akhirahu, au unaweza ukaifanya fa'il akhiruhu, inakutana kule mwisho wake na alkasratu watanwinu, au unaweza ukaifanya kwa alkasrata watanwina, zote mbili zinakuja katika maelezo ya kunyoosha ibara. Kule mwisho wake kule inakutana na kasra na tanwin. Hilo ndilo jina ambalo linaitwa nini? Almunsarif, ndio makusudio. Na nadhani haya tushaeleza hapo nyuma, walillahi alhamdu. Kwa hivyo hivi sasa tukipita hapa kwenye maelezo, kila mmoja atakuwa anaelewa kwa wepesi. Walmuradu bilismi bilmunsarif, makusudio ya kusema jina hili ni munsarif, makusudio yake ni nini? Makusudio yake ni kuwa alismu almu'rab, kwanza ni jina ambalo ni mu'rab, sio mabni, ni mu'rab. Jina mu'rab ambalo alladhi, ambalo yalhaqu akhiruhu, inakutana kule mwisho wake kule alkasrata watanwina, inakutana na kasra ya tanwin, au yalhaqu akhirahu alkasratu watanwinu, inakutana mwisho wake na kasra na tanwin. Sawa, hilo ndilo jina ambalo ni munsarif. Anasema wa ghairi almunsarifi, na tukisema ghairi almunsarif, yani walmuradu bi ghairi almunsarif, na makusudio ya kusema jina hili hapa ni ghair munsarif, halisarifiki. Alismu almu'rab, vile vile ni jina ambalo ni mu'rab, yani sio mabni, ni mu'rab, linakuwa wakati mwingine fa'il, wakati mwingine linakuwa yani linakuwa na raf'u au nasbu au linabadilika, yani mu'rab. Lakini alladhi ambalo la yalhaqu akhirahu alkasratu watanwin, haikutani kule mwisho wake na kasra wala tanwin, yani haliingii mwisho wake na kasra wala tanwin. Hilo ndo linaitwaje hilo? Ghairul munsarif, na mifano yake tumekusha kuitoa na tumeitanguliza ile mifano makusudi ili uelewe kwa wepesi haya maelezo hapa yanayotajwa sasa hivi. Kisha anasema wa hadha al-akhir, na hili la mwisho hili, yani hili linaloitwa ghairul munsarif ndo lilotajwa mwisho hapa. Wa hadha al-akhir, na hili la mwisho hili, lahu aqsamun, lina vigawanyo vyake, kathiratun, vingi. Yani hili ukisikia jina hili ni mamnu'un min as-sarf au ghairu munsarif, halisarifiki, yani lina vigawanyo vingi, lina masharti mingi, lina vidhibiti vingi. Ndio maana nikakwambia sasa hivi usijiulize kabisa kabisa, wewe acha mambo hayo. Walahu hudud, na lina mipaka yake, wa alamat, na alama zake. Arjanaha, tumezichelewesha ila akhiril kitabi, mpaka huko kwenye mwisho wa kitabu. Yani mwisho wa kitabu hichi tunachokisoma ndiyo yamewekwa mambo hayo ya kusoma jina ambalo ghair munsarif kwa vidhibiti vyake na vigawanyo vyake na mipaka yake na alama zake. Fayakfi almubtadi, kwa hivyo inamtosha mwenye kuanza, mwanafunzi almubtadi anayeanza kusoma, fi badi il amri, katika mwanzo wa hili jambo lake, jambo hili la kusoma ilmu ya nahwu inatosha. Fayakfi almubtadi, inamtosha mwanafunzi anayeanza kusoma, fi badi il amri, katika mwanzo wa jambo lake hili la kusoma, an yatasawwarahu ijmalan, alitasawwar, alijue au alidhibiti au alielewe, ijmalan, kwa ujumla. Yani kwa sasa hivi wewe elewa tu kwa ujumla kwamba jina ambalo ni munsarif ni lile ambalo linaingia kasra na tanwin, na jina ambalo ghair munsarif haliingii kasra na tanwin. Yani hiyo ni kwamba wewe umeelewa kwa ujumla, lakini hapo hujaelewa vidhibiti vyake, masharti yake, alama zake, bado hujasomeshwa hapo. Kwa hivyo fayakfi almubtadi, inamtosha mwanafunzi anayeanza kusoma hivi sasa, fi badi amri, katika mwanzo wa jambo lake hili la kusoma, an yatasawwarahu, alijue hili au alifahamu, alielewe, alitambue, alitasawwar ijmalan, kwa ujumla tu, wala sitafute uchambuzi wa ndani wa kina, kwa sababu utamzonga. Kwa hivyo hiyo ndiyo maana ya kusemwa fil ismi almufradi almunsarif, katika ismu mufrad almunsarif, wa jam'i taksir almunsarif, na ile jamaa ya taksir ambayo inasarifika, wa jam'i almuannath salim. Vitu vitatu hivyo vyote alama ya jarri yake ni kasra. Anasema wa amma liyau, kwa kumalizia, ama kwa upande wa ya, ama kwa upande wa ya fatakunu alamatan lilkhafdhi, itakuwa ni alama ya jarri fi thalathati mawadhi'a, katika maeneo matatu vile vile. Fil asma'il khamsa, katika majina matano. Na majina matano tumeyataja: abuka wa akhuka wa hamuka wa fuka wa dhu malin. Wa fi tathniyati, na katika muthanna vile vile.
Wa fi aljam'i, na katika jamu. Tumesema akitaja tathniya anakusudia muthanna, wal jam' na anakusudia jam'u almudhakkar salim. Hebu tuone mifano, ingawa tushawahi kuona na huko nyuma, lakini insha Allah hivi sasa tunaona ndio pahala pake ya kuwa alama ya jarri yake, alama ya jarri kuwa ni ya. Anasema kwa mfano tukisema jaa abuka, amekuja baba yako. Hii ni katika al-asmaul khamsa ambayo wakati wa rafu inakuwa na dhamma, jaa abuka. Kadhalika wakati wa nasbu unasema raaitu abaka, nilimuona babako. Yani aba ni maf'ulun bihi wa alamatu nasbihi al-alif. Kadhalika tumeona sallamtu ala abika, na hapa ndipo tunaposoma hivi sasa sallamtu, nilimsalimia, ala abika, babako. Kwa hivyo abi ni jina katika majina yale matano, na hapa lipo katika pahala pa jar, ala abika. Kwa hivyo abi ni ismu majrurun. Sasa hatutozichambua sana i'rab, ingawa tushawahi kuzichambua huko nyuma, lakini wacha tuikamilishe dars insha Allah. Tukila tukisonga mbele tutakuwa tukizichambua i'rab. Leo tutapita tu bila ya kuzichambua i'rab. Kwa hivyo al-asmaul khamsa wakati wa jar inakuwa ni kama hivyo. Kadhalika katika al-muthanna unaweza ukasema jaa ar-rajulani, wamekuja watu wawili. Raaitu ar-rajulaini, nimewaona watu wawili wanaume, watu wazima. Kadhalika sallamtu ala ar-rajulaini, nimeona watu wawili wanaume. Idhan ala ni harfu jar, kwa hivyo ar-rajulaini hapa ni ismun majrur, ndio jina lilotiwa jar. Wa alamatu jarrihi alya, alama jar ni hii ya ar-rajulaini kwa ya, niyabatan anil kasra li'annahu muthanna. Kadhalika wanasema jaa almuslimuna, wamekuja waislamu wengi. Hii ni wakati wa rafa. Unasema raaitu almuslimina, niliwaona waislamu wengi. Na tumeona hii katika darasa iliyopita kwamba alama ya nasbi yake pia ni ya. Kadhalika wanasema sallamtu ala almuslimina, niliwasalimia waislamu wengi. Kwa hivyo hapa tumeona ile alasmaul khamsa wakati wa jar abika kwa ya. Kadhalika almuthanna wakati wa jar arrajulaini. Kadhalika tumeona aljam, jamu mudhakkar salim, wakati wa jar inakuwa almuslimina kwa ya. Idhan ya ni alama ya jar ya vitu vitatu hivi, alasmaul khamsa wa almuthanna wa jam' almudhakkar as-salim. Kisha akamaliza kusema wa amma alfathatu, amma kwa upande wa fatha, fatakunu alamatan lilkhafdhi, itakuwa ni alama ya khafdhi, yani ni alama ya jarri fil ismi alladhi la yansarif, katika jina ambalo halisarifiki. Maelezo haya bila shaka sasa hivi tutaelewa kwa wepesi kabisa, kwa sababu tushajua jina ambalo halisarifiki ni lile jina ambalo halikubali kasra wala halikubali tanwin. Kwa maana hiyo, kama halikubali kasra, swali linakuja hapa, ni wakati wa jar, tuweke nini? Jawabu lake utaweka fatha. Ndo akasema wa ammal fathatu, dhibiti vizuri, ama ile fatha ile fatakunu alamatan lilkhafdhi, ile fatha ile ndo itakuwa alama ya khafdhi fil ismi alladhi la yansarif, katika jina ambalo halisarifiki. Ehe, manake ambalo halisarifiki ndo halikubali kasra wala tanwin. Sasa kama halikubali kasra, lafanyweje? Latiwa fatha, ile fatha ndio inakuwa alama yake jar. Idhan ukisema sallamtu ala Ibrahima au ala ulamaa, yote nakuja sallamtu ala ulamaa. Kwa hivyo hii ala ni harfu jar. Idhan Ibrahima irabu yake itakuwa vipi? Irabu yake itakuwa ni ismun majrurun biharfi aljarri, ni jina lililotiwa jar kwa herufi hiyo ya jar. Wa alamatu jarrihi, na alama ya jarri yake alfatha, ni hiyo fatha unaiona hapo. Lakini fatha sio alama ya asili, kwa hivyo lazima useme niyabatan anil kasrati, hii ni naibu wa kasra, liannahu ismun la yansarif, kwa sababu hili ni jina ambalo halisarifiki. Hiyo ndio irabu yake. Kisha walmani'u lahu min asarf, hayo kwa sababu hatujayasoma, tutaiacha irabu hiyo, hatutoingia huko mbele. Tukisha kusoma vile vizuizi vilivyozuia kusarifika hilo jina, ndio itabidi lazima tuimalize irabu yake. Utasema walmani'u lahu min asarf alalamiyatu walujma, Kwa hili Ibrahim na hiyo ulama walmani'u lahu min as-sarf sigha yani al-makhtum bi alif at-ta'nith. Almuhim, irabu yake kwa sasa tutaishika hii, tasema hiyo ala Ibrahima au ala ulamaa, yote hayo utasema hivi ni ismun majrurun biharfi aljarri, ni jina lililotiwa jarri kwa herufi ya jarri ambayo ni ala. Wa alamatu jarrihi, na alama ya jarri yake alfathatu, ni fatha. Hiyo fatha ndo alama jarri hiyo. Niyabatan anil kasra, kuwa ni naibu wa kasra, liannahu ismun la yansarif, kwa sababu hili ni jina ambalo halisarifiki, halikubali kasra wala halikubali tanwin. Kwa hivyo hayo ndiyo mambo matatu ambayo tumeyasoma katika darsa ya leo alipokuwa akizungumzia walilkhafdhi thalathu alamatin. Khafdhi ina alama tatu, ya kwanza ni kasra, ya pili ni ya, ya tatu ni fatha. Na tumesema kasra itakuwa ni alama ya jarri katika vitu vitatu, katika ismu mufrad na jam'u taksir zinazosarifika pamoja na jam'u almuannath salim. Na ya itakuwa ni alama ya jar katika vitu vitatu vile vile, katika al-asmaul khamsa, yale majina matano, na katika al-muthanna na katika jam' al-mudhakkar as-salim. Na kwa upande wa fatha, fatha itakuwa ni alama ya jarri katika kitu kimoja tu ambacho ni lile jina ambalo halikubali jar, ni halikubali kasra, lile jina ambalo linaitwa alladhi la yansarif, ambalo halisarifiki. Kwa vile halikubali kasra, basi linatiwa fatha kuwa ndio alama yake ya jar. Na insha Allah tutakomea hapa. Insha Allah tutakapokuja tutakuja kuingia waliljazmi alamatani. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.